Mara baada ya kuwa kelele zimekuwa nyingi ndani ya Simba, hatimaye sasa kocha mpya ametambulishwa akichukua mikoba ya meneja Dimitar Pantev ambaye alitimuliwa ndani ya Simba mara baada ya kuwa amefanya vibaya katika mechi mbili za kimataifa. Kocha mpya ambaye ametambulishwa ndani ya Msimbazi anaitwa Steve Barker. Huyu bana ana miaka 57, ni mzaliwa wa Lesotho na ametoka kuifundisha klabu ambayo inaitwa Stellenbosch ya huko nchini Afrika Kusini. Bana, kumbuka kwamba Steve Barker huyu ni raia wa Afrika Kusini na amewahi kukutana na Simba kwenye nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAFCC, kama nakumbuka pia, na mechi ya kwanza Stellenbosch ambayo walicheza pale kwenye dimba la New Amaan Complex Zanzibar, Stellenbosch alipoteza kwa bao 1-0 kabla ya mechi ya pili ambapo Simba walienda kutoshana nguvu kwa kutoka sare tasa huko na Simba ikafanikiwa kusonga mbele kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Lakini pia kumbuka kwamba kwa msimu huu kama hufahamu, basi nikujuza tu kwamba Steven Barker huyu ameiongoza Stellenbosch kwenye mechi 24 za mashindano na ameshinda mechi 8 huku akitoa sare 9, 6 kwa maana 6, sare 6 na kupoteza mechi 10. Hiyo ndio rekodi ambayo huyu kocha amekuja nayo ndani ya Msimbazi. Lakini pia rekodi yake ya nyuma inaonyesha kwamba amewahi pia kufundisha vilabu kama Mpumalanga Black Aces, lakini vile vile Amazulu pamoja na chuo kikuu cha Pretoria pale Afrika Kusini. Kwa hiyo huyu ndo ambaye kwa hivi sasa anakuja kuibeba mikoba aliyoiacha Dimitar Pantev na akisaidiwa na kocha ambaye amezoeleka sana ndani ya Simba, Selemani Matola. Unaona? Kumbuka kwamba Pantev aliondoka na benchi lake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata huyu anayekuja atakuja na benchi lake. Kumbuka kwamba anakuja akiwa na kazi nzito ya kuifanya ndani ya Simba ambayo kwenye ligi kuu ya Tanzania bara tayari imekwisha kupoteza mechi moja. Hali kadhalika kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika imekwisha kupoteza mechi mbili za awali na wamebakiwa na mechi 4, wakiwa wanahitajika kushinda mechi zote 4 ili tu waweze kufanikiwa kutinga hatua ya robo finali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kinyume na hapo basi zitakuwa zinafanywa hesabu za vidole tu kwamba wakishinda wale, wakishindwa wale, wakifanya hivi, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine sio nzuri. Kumbuka kwamba pia huyu kocha anakuja dirisha dogo la usajili likiwa bado halijafunguliwa kwa upande wa Tanzania bara. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anao uwezo pia wa kuongeza baadhi ya wachezaji katika dirisha dogo kama hataona kuna umuhimu wa kuboresha kikosi, japokuwa ni kwamba anakuja baadhi ya wachezaji wa Simba wakiwa wamekwisha kutoka na kujiunga na timu zao za taifa. Mfano wapo wachezaji ambao wamejiunga na timu ya taifa ya Tanzania katika michuano ya AFCON kama vile Selemani Mwalimu, Shomari Kapombe na wachezaji wengineo wengi ambao atashindwa kuwaona kwa kipindi kifupi ili tu basi aweze kufanya maamuzi wakati anaingia kwenye dirisha dogo la usajili. Sasa anakujia pia akiwa na kazi nzito sana ya kuhakikisha kwamba anaipa Simba ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara, ubingwa ambao Simba wameupoteza mara 4 mfululizo mbele ya Young Africans. Kwa hiyo maana yake ni kwamba inabidi kocha huyu aweze kujiandaa kweli kweli. Wapi ambapo atafika na Simba, naye atatimuliwa kama Pantev au itakuwaje? Ni suala la muda.